Shalom, shalom, shalom mwana wa Mungu. Ni mtumishi wa Mungu hapa William Mchome. Ni siku nyingine tena ya baraka ambayo Mungu ameweza kutupatia watoto wake tuweze kulitafakari neno lake majira haya na wakati huu kupitia madhabahu yetu hii ya Yawezekana TV. Hakika Mungu ni mwema, ni mwema, ni mwema sana, na fadhili zake ni njema kila siku, ni njema kila itwapo leo. Mungu ni yule yule jana, leo, hata milele. Anastahili kuabudiwa, anastahili kuinuliwa, anastahili kupewa sifa, heshima, adhama, utukufu, enzi, mamlaka. Mungu ni yule yule. Mungu aliyekufurahisha, Mungu aliyekufurahisha jana ni yule yule. Mungu aliyeruhusu upitie changamoto ni yule yule. Mungu aliyeruhusu upitie mema ni yule yule. Ni yule yule. Ni yule yule. Mungu aokoae, Mungu afunguae ni yule yule. Ni yule yule. Mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, popote pale ulipo Tanzania na nje ya Tanzania, na jua ni watu wengi wanaotamani sana tuweze kurusha vipindi hivi tukiwa tunaonekana, tukiwa tuko live katika kuonekana, na ni matamanio yangu pamoja na timu tulio nayo kuweza kufanya hivyo, na tunajifunza kwa watu ambao wametangulia katika huduma mbalimbali za watu wanaofanya online. Tumejaribu kutembea baadhi ya studio kadhaa, tukaangalia namna ambavyo wenzetu wanafanya na kutenda, na sisi namna gani ambavyo tutafanya na kutenda. Ni wazi na ni hakika kabisa ya kwamba Injili ni gharama. Hii ni kitu ambayo hatuwezi. Injili ni gharama. Unaona investment ambayo wenzetu wamewekeza, wengine wanatutisha wakisema ya kwamba si kazi rahisi, ni kazi ngumu, lakini sisi ndio Yawezekana TV tumesema ya kwamba inawezekana. Haijalishi ya kwamba tunacho, haijalishi ya kwamba hatuna. Na mwana wa Mungu tunakuambia kabisa ya kwamba inawezekana. Inawezekana kufika kule ambako tunatamani kufika. Inawezekana kutimiza ndoto zile ambazo tunazo. Inawezekana kabisa kabisa kabisa. Hii ndiyo Yawezekana TV. Hii ndiyo Yawezekana, kipindi cha neno na maombi. Hii ndiyo Yawezekana. Maana yake tunapopita na kadri tunavyoishi, wana wa Mungu, tunataka muwe mashahidi wa kushuhudia wazi ya kwamba Mungu anaweza kufanya mambo ambayo wanadamu hatuwezi kufanya. Tunataka mshuhudie wazi na kusema kabisa kwamba hakika tulipoanza hatukuwa na kitu. Hakika tulipokuwa tukianza tulivuka mto tukiwa tuna fimbo tu, lakini tunarudi tukiwa tuna matuo mawili kama Yakobo. Na ni maombi yangu Mungu akufanyie matuo mawili. Haijalishi ya kwamba mambo ni magumu kiasi gani, haijalishi ya kwamba huoni direction kwa kiwango gani, haijalishi ya kwamba watu wa nje wanasema nini, haijalishi ya kwamba mazingira yanazungumza nini, Bwana akufanyie matuo mawili. Bwana akuinue na kubadilisha historia yako kutoka kuwa mtu duni kwenda kuwa mtu mwenye nguvu, kutoka kuwa mtu asiye na uwezo kuja kuwa mtu mwenye uwezo, kutoka mtu mwenye kudharaulika kuwa mtu mwenye kuheshimika, kutoka mtu wa hali ya kukataliwa kuwa mtu wa hali ya kukubalika. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu uliye mwema, Mungu wa neema na rehema, ukapate kusimama na kuthibitika katika maisha ya watoto wako hapa Yawezekana TV. Basi wana wa Mungu, ni some kitabu kile cha Zaburi sura ile ya 3 mstari ule wa 3. Zaburi sura ya 3 mstari ule wa 3. Maandiko matakatifu yanasema hivi: na wewe Bwana u ngao yangu pande zote, utukufu wangu na mwinua kichwa changu. Na wewe Bwana u ngao yangu pande zote, utukufu wangu na mwinua kichwa changu. Kichwa cha somo kinakwenda Bwana ni ngao yangu. Bwana ni ngao yangu. Mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, popote pale ulipo, ni muhimu kuelewa na ni muhimu kufahamu na ni muhimu kujua ya kwamba katika ulimwengu tunaoishi, katika ulimwengu tunaoishi, tuna chaguzi ya kuchagua kwenda kwa Mungu au kwa Shetani. Tuna uchaguzi wa kuchagua kumtumikia Mungu au Shetani. Yoshua anawauliza wenzake na kuwaambia, chagueni hivi leo mtakaye mtumikia. Anasema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Maana yake ni kwamba Yoshua alifanya uchaguzi, yeye na watu wa nyumbani mwake kumtumikia Bwana. Swala la kumtumikia Bwana ni swala la uchaguzi, ni swala la maamuzi. Unaposema niko tayari kumtumikia Bwana, ni swala la maamuzi, ni swala la uchaguzi. Maana tazama, nimeweka baraka na laana mbele yako, nimekupa uwezo uchague, lakini mimi ningekushauri uchague baraka kuliko laana. Maana yake mwanadamu ana utashi, ana ung'amuzi wa kuchagua kile ambacho anakitaka kiwe na kikao. Utashi wa kung'amua ya kwamba anahitaji nini, ya kwamba anataka nini, ya kwamba ana wish iweje, anaingia mkataba na nani. Mungu amekupa uwezo wa kuchagua. Dhamiri yako inachagua nini? Nia yako inachagua nini? Kusudi lako linachagua nini? Mapenzi yako yanachagua nini? Moyo wako unachagua nini? Unachochagua ndicho ambacho kinakufanya uwe kwa Mungu au uwe kwa Shetani. Sasa Bwana ni ngao yangu, Bwana ni ngao yangu. Huyu ni Daudi anazungumza ya kwamba Bwana ni ngao yangu. Ni swali ambalo nataka kukuuliza wewe. Je, Bwana ni ngao yako? Je, Mungu ni ngao yako? Unajivunia vipi Mungu uliye naye? Je, Mungu ni ngao yako? Je, Bwana ni ngao yako? Tazama maisha ambayo unaishi. Tukizungumzia neno ngao, wengine wanaweza wakawa hawaelewi, lakini ngao, ukiwatazama Wamasai wakati wanakwenda kupigana, wakirusha mishale ile mikuki, kuna ngao wanakamata mkono mmoja na mkuki unashikwa upande mmoja, kwamba ngao iko mkono wa kushoto, mkuki uko upande wa kulia. Unatumwa mkuki, kinachozuia ule mkuki ni ile ngao. Ngao inakinga mishale ya adui kukufikia. Maana yake ni kwamba unayejikinga na ngao, wakati mashambulizi yanapamba moto, inayoshambuliwa ni ngao, kwamba kabla silaha haijakufikia wewe kukudhuru, ikite kwenye ngao. Kabla silaha haijaja kukuharibu wewe, iharibu ngao. Maana yake ni kwamba makali ya silaha inayotumwa yanaishia kwenye ngao. Ngao inakukinga na dhara au madhara yaliyokusudiwa na adui juu yako. Ngao inakukinga na dhara la adui juu yako. Ngao yako ni nani? Je, Bwana ni ngao yako? Je, Bwana ni ngao yako? Daudi anajivunia na kusema wazi kabisa, nawe Bwana ungao yangu pande zote. Hii ina maana ya kwamba Daudi alikuwa na mahusiano na Mungu yaliyozama ndani kabisa, mahusiano yaliyofanya Daudi awe salama hata adui zake wanapoinuka kuja kumshambulia, wanajikuta kabisa ya kwamba kila wanakotuma makombora Daudi hadhuriki. Kila wanapokusudia mabaya, mabaya hayamfiki Daudi. Na hayamfiki Daudi kwa sababu gani? Aliyemzingira pande zote Daudi ni Bwana. Bwana amekuwa ngao ya Daudi. Bwana amekuwa ngao ya Daudi. Bwana anamlinda Daudi pande zote. Bwana anamzunguka Daudi pande zote. Bwana yuko na Daudi pande zote, amemshika, anamtunza. Anasema kama milima inavyoizunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake. Kama kuku akumbatiavyo vifaranga, ndivyo Bwana anavyokumbatia watoto wake. Maana yake kabla hujagusa vifaranga, umegusa kuku mwenye vifaranga. Kabla hujamgusa Daudi, umemgusa Mungu wa Daudi. Kabla hujamgusa Mchome, umemgusa Mungu wa Mchome. Kabla mtu hajakugusa, amemgusa Mungu wako, kutokana na mahusiano ulio nayo wewe na Mungu wako. Mungu unampa nafasi kiasi gani katika maisha yako? Mungu unampa nafasi kiasi gani? Mungu unampa nafasi kwa kina kiwango gani katika maisha yako? Lazima umpe Mungu nafasi, nafasi iliyo kuu. Lazima umpe Mungu nafasi ya kuwa ngao. Lazima umpe Mungu nafasi ya kuwa ngao, kwa kuwa ndani yako amekupa uwezo wa kuchagua, wa kujiamulia ya kwamba unataka kusimama na nani? Unataka kusimama na Mungu au unataka kusimama na shetani? Na vile ambavyo unaruhusu wewe, ndio umefungua mlango kwa yule ambaye umeruhusu aje kwako kuwa na wewe. Sikiliza, tunatafuta kuhusiana na Mungu, tunatafuta ushirika na Mungu, tunatafuta kuwa karibu na Mungu, kwa sababu tukiwa karibu na Mungu tuko salama. Tukiwa karibu na Mungu tuko salama. Tukiwa karibu na Mungu tunaweza kustawi. Tukiwa karibu na Mungu tunaweza kuinuka. Tukiwa karibu na Mungu tunaweza kushinda. Tukiwa karibu na Mungu tunaweza kuvuka. Tukiwa karibu na Mungu hakuna gumu la kutushinda, kwa sababu Bwana akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Maadui wametuzunguka ni wengi sana, hatuwezi kupigana nao kibinadamu, kwa sababu asili ya Daudi, asili ya adui tulio nao, asili ya adui tuliye naye ni rohoni. Kwa hiyo vita vyetu sisi haviko katika damu na nyama, viko katika ulimwengu wa roho. Adui amejipanga rohoni kuhakikisha ya kwamba anatumaliza.
Adui amejipanga rohoni kuhakikisha kwamba anamaliza familia yako. Adui amejipanga rohoni kuhakikisha kwamba anamaliza kazi yako. Adui amejipanga rohoni kuhakikisha kwamba anamaliza biashara yako. Adui amejipanga rohoni kuhakikisha ya kwamba huzai kwenye hiyo ndoa. Adui amejipanga rohoni kuhakikisha kwamba hupati amani kwenye hiyo nyumba. Adui amejipanga rohoni. Wewe mwana wa Mungu umejipanga wapi? Mwana wa Mungu upo. Mwana wa Mungu bado hujaamua kumpa Mungu nafasi ya kuwa ngao. Mwana wa Mungu bado hujachukua maamuzi ya kumpa Mungu nafasi ya kuwa ngao katika maisha yako. Na kwa sababu hujachukua maamuzi ya kumpa Mungu nafasi ya kuwa ngao katika maisha yako, adui anakupepeta kama mtu apepetavyo ngano. Ndio maana leo una furaha, kesho una huzuni. Leo unacheka masaa mawili, masaa matatu unalia. Leo unatengeneza fedha, kesho utengenezi fedha. Leo unatengeneza faida, kesho unatengeneza hasara, kesho kutwa hasara, mtondogoo hasara. Unakuja kwa wiki inakuja ndio unatengeneza faida tena, inayofuata ni hasara, hasara, hasara. Ndio maana mikosi haishi, mikosi imefatilizana, mikosi imepangana, ni kama imetumwa, ni kama imeamriwa ije kwako. Hii ni kwa sababu gani? Hauna ngome, hauna ngao, hauna ngao ya kukukinga na madhara ya adui. Hauna ngao ya kukukinga na mishale ya adui. Sikiliza, umaskini ni mshale wa adui, magonjwa ni mshale wa adui, kukataliwa ni mshale wa adui, kukwama kwenye mambo yako ni mshale wa adui, kuto kusonga mbele ni mshale wa adui, huzuni ni mshale wa adui. Maandiko yanasema furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. So mwana wa Mungu lazima afurahi. Maisha ya kufurahi ni muhimu kwa mwana wa Mungu. Maana yake mtoto wa Mungu asipokuwa na furaha ndani yake, asipokuwa na furaha katika maisha yake, asipokuwa na furaha katika kazi yake, asipokuwa na furaha katika ndoa yake, asipokuwa na furaha, ni wazi kabisa ya kwamba adui ametupa mishale kwake. Ni wazi kabisa kwamba adui amepiga, unasema amepiga Pentagon. Ha? Bwana ni ngao yako? Ndilo swali, ndilo swali. Unakukwama kwingi sana kwa sababu huna ngao, huna kinachokukinga na madhara ya wana wa giza. Unatembea hivi hivi hivi, unafikiri mtu anatumia hirizi, anaambiwa ni ulinzi, ni usalama kwake, anaambiwa ni kinga ili aweze kuwa salama. Hivi unafikiri ni bahati mbaya kiasi gani? Ni bahati mbaya kweli, ni bahati mbaya kweli eh? Mtu avae hirizi kiunoni, avae hirizi mkononi, avae hirizi kwenye shingo, avae hirizi miguuni, abebe hirizi kwenye begi ya ofisini. Hivi unafikiri ya kwamba ni kitu gani mtu huyu anakitafuta? Mtu huyu anatafuta kuwa salama. Mtu huyu anajikinga na madhara ya wabaya wake eh? Yeye amegeuka, ameamua awe upande wa shetani. Haya, wewe uliamua kuwa upande wa Mungu, Bwana ni ngao yako. Je, ukiingia ofisini, Bwana ni ngao yako? Je, kwenye hiyo ndoa Bwana ni ngao yako? Je, kwenye hivyo vita Bwana ni ngao yako? Je, Bwana ni ngao yako? Ndilo swali ambalo ninauliza majira haya, ndilo swali ambalo ninauliza wakati huu. Je, Bwana ni ngao yako? Tunabaki tukilia, tunabaki tukiumia, tunabaki tukihuzunika, tunabaki tukisononeka kwa sababu Bwana amekuwa sio ngao. Tunabaki tukionewa na watesi kwa sababu hakuna kinachotukinga Kuna kinachotulinda. Unalala, unaamka, huombi. Unakwenda ofisini, huombi. Unakwenda kwenye michakato na mihangaiko yako, huanzi na Bwana. Unaanzisha miradi mikubwa, huendi na Bwana. Huendi na Bwana. Upo, upo, upo tu, upo. Unafikiri ya kwamba maisha ni bahati mbaya. Unafikiri ulivyo ni bahati mbaya. No, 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 no. No, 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 no. Wewe si bahati mbaya. Hauko kwa bahati mbaya. Hauishi kwa bahati mbaya. Haufanikiwi kwa bahati mbaya. Unafanikiwa kwa sababu una ngao. Unashinda vita kwa sababu una ngao. Unakuwa salama na hatari za adui kwa sababu una ngao. Ngao yako ni nani? Daudi anamwendea Goliati, anajua wazi kabisa kwamba anayemzingira pande zote ni Mungu. Ana uhakika wa 100% ya kwamba kabla sijamfikia Goliati, Bwana amenizingira pande zote. Kabla Goliati hajatuma mashambulizi yakanipata, yatampata Bwana. Hii ndio inakuja swala kwamba sipigani mimi mwenyewe, bali napiganiwa na Baba. Sishindani mimi mwenyewe, bali nashindaniwa na Baba. Sijiokoi mimi mwenyewe, bali naokolewa na Baba. Sijivushi mimi mwenyewe, bali navushwa na Baba. Natetewa na Baba. Nashikwa na Baba. Naongozwa na Baba. Nafanikishwa na Baba. Natiwa nguvu na Baba. Nalindwa na Baba. Sisi ndo wale tunaopiganiwa na Bwana. Bwana wa majeshi ndilo jina lake. Bwana wa vita ndilo jina lake. Simba wa kabila la Yuda ndilo jina lake. Ngome imara ndilo jina lake. Mwamba usiotikisika ndilo jina lake. Bendera ya ushindi ndilo jina lake. Rapo shakata ya basanta ya mandarabo shaka. Maana yake niliye na Bwana niko salama, niko salama pande zote, niko salama majira yote, niko salama wakati wote, niko salama popote nilipo, niingie na nitoke, niko salama kwa sababu hiyo nguvu ya Bwana ndani yangu inanilinda. Hiyo nguvu ya Bwana katika maisha yangu imenikinga na kila dhara. Hiyo nguvu ya Bwana niingiapo na nitokapo, yenyewe imeniwekea ngao, niko salama. Niko salama na adui zangu, niko salama na wachawi, niko salama na waganga, kwa sababu Bwana ni ngome yangu. Ni furaha sana Bwana anapokuwa ngao yako. Ni furaha, ni furaha, ni furaha. Hakuna namna ambavyo unaweza ukastawi kama Bwana sio ngome yako. So unataka kufanikiwa, lazima uamue kumfanya Mungu awe ngao yako. Lazima umruhusu Bwana aweze kuwa ngao yako. Lazima, lazima, lazima. Ngao yako ni nani? Ngao yako ni nani? Ngao yako ni nani? Ngao yako ni nani? Unataka kuwa salama, ngao yako ni nani? Anayekukinga na madhara ni nani? Ni Bwana. Mpe Mungu nafasi yake. Mpe Mungu nafasi, nafasi ya kuwa ngao katika maisha yako. Mpe Mungu nafasi ya kuwa ngao katika maisha yako. Ukiwa unaingia, ukiwa unatoka, Mungu akiwa ngao yako, uko salama. Mungu akiwa ngao yako, umetoboa. Mungu akiwa ngao yako, umeshinda. Mungu akiwa ngao yako, umestawi. Mungu akiwa ngao yako, neema yake haitaondoka kwako. Mungu akiwa ngao yako, Mungu akiwa ngao yako, ushindi, baraka, mema, neema zitafuatana na wewe. Mungu akiwa ngao yako, mruhusu Bwana awe ngao yako. Mruhusu Bwana awe ngao yako. Nawe Bwana ungao yangu pande zote, utukufu wangu na mwinua kichwa changu. Unaposikia utukufu wa mtu, Ni fahari ya mtu. Daudi anasema utukufu wake ni Bwana. Kinachomfanya ajivunie ni Bwana. Msanii mmoja wa Injili akasema, sina cha kujivunia ila neema yako. Neema yako yanitosha. Neema yako yanitosha. Maana yake ni kwamba utukufu wa Mungu, utukufu wa Mungu ukishuka mahali, kila kitu kinatii. Utukufu wa Mungu ukishuka mahali, utiisho wake uko kwenye hilo eneo. Utukufu wa Mungu ukishuka mahali, kuna vitu utafanya si kwa nguvu zako. Kuna vitu utafanikiwa kuvitenda na kufaulu si kwa ujanja wako, bali ule utukufu wa Bwana unakuwa umekuwezesha kufanya. Ule utukufu wa Bwana umekuwezesha usiyestahili ukastahili. Ni muhimu sana, ni muhimu sana, ni muhimu sana ukatembea na utukufu wa Bwana. Kwambia popote Mungu ni wapo, utukufu wako uonekane. Maana yake anayeonekana ni Mungu, sio wewe. Wanapokusifu wasema si mimi, ni Bwana ametenda. Wanaposema ni wewe Bwana, si mimi, ni Bwana ametenda. Wanaposema oh, umefanya vizuri, Bwana amenisaidia kufanya vizuri. Kwa sababu utukufu wa Bwana ulipo una kawaida ya kumbadilisha mtu asiyestahili kustahili, asiyeweza kuweza, aliye duni kutoka kuwa duni. Utukufu wa Bwana ni una kawaida hiyo ya kumbadilisha mtu, kumpeleka kwenye viwango vingine. Kama alikuwa yuko kiwango cha chini, kumtoa kiwango cha chini, kumpeleka kiwango cha juu. Utukufu wa Bwana uko namna hiyo. Utukufu wa Bwana unatembea, unatembea kwa staili hiyo. Utukufu wa Bwana una midondoko hiyo. Nini? Utukufu wa Bwana, utukufu wa Bwana, utukufu wa Bwana ulishuka na Musa akiwa ameenda kuomba siku 40. Siku 40 Musa ameomba mlimani. Wakati anashuka uso wake ukawa unang'aa. Kilichokuwa kimemfunika Musa ni utukufu wa Mungu. Kilichofanya wenzake waone badiliko ni utukufu wa Mungu ulikuwa kwa juu yake. So utukufu wa Mungu unapokuja juu yako, hakuna hila ya adui inaweza kupenya. Mabadiliko lazima yaonekane, nuru lazima ionekane, kushine lazima kuonekane. Utukufu ukishuka, hakuna namna ambavyo hutakubalika, hakuna namna ambavyo hawatakupenda, hakuna namna. Ndiyo maana ngao na utukufu vinakwenda sambamba katika sifa ya Mungu, kwamba kama pande zote nimezungukwa na Bwana, wakati unakuja kunishambulia mimi uwazi na mimi unamshambulia Bwana. Wakati unapokuja kunigusa mimi, umeugusa utukufu wake, kwa sababu mimi niliako ni sifa ya Mungu, kuinuliwa, kutukuzwa, kushukuriwa. Mimi niliyeko ni mfano wa watu kusema hakika Mungu ni mwema, hakika Mungu ni wa neema na rehema, hakika Mungu fadhili zake ni za milele, hakika Mungu ni wa ajabu, hakika Mungu ni mtenda miujiza, hakika Mungu anaokoa, hakika Mungu anavusha, hakika Mungu anasaidia, hakika Mungu anatia nguvu. Nikionekana tu wanasema hakika ni Bwana, ni Bwana, ni utukufu wake, ni utukufu wake.
Utukufu wake Mungu hatakubali uharibiwe, hatakubali utukufu wake uchafuliwe. Maana yake anayenichafua ni anaichafua sifa ya Mungu wangu. Anayenigusa ni amemgusa Bwana, na Bwana hawezi kukubali. Lazima asimame na kupambana naye, lazima asimame na kupigana naye. Kinachomfanya Mungu asimame kupigana naye, kinachomfanya Mungu asimame kufight na huyo ni kwa sababu utukufu wake umeguswa. Na maana usijitwalie utukufu wa Mungu. Mpe Mungu sifa, mpe Mungu heshima, adhama, mrudishie yeye. Ukifanikiwa kwenye maisha yako kurudisha sifa na utukufu kwa Mungu, utakuwa salama kwenye maisha haya, utakuwa salama kwenye dunia hii, utakuwa salama pande zote, utakuwa salama asubuhi, mchana, jioni, utakuwa salama zaidi ya salama ukijifunza kumrudishia Mungu sifa na utukufu, ukijifunza kumpa Mungu sifa na utukufu, sifa na utukufu, sifa na utukufu, sifa na utukufu ni vya Bwana, ni vya Bwana, ni vya Bwana. Sifa, heshima, adhama ni vya Bwana. Jifunze kumrudishia Mungu sifa na utukufu. Unaposhinda kwenye hatari yoyote, mpe Mungu sifa na utukufu. Unapofanikiwa kwenye jambo lolote, mpe Mungu sifa na utukufu. Maana yake utafanikiwa kirahisi, utafanikiwa kiwepesi, utafanikiwa zaidi, kwa sababu sifa ya Mungu hujaichafua, utukufu wa Mungu hujashirikiana naye. Ni Bwana wa mabwana, ni Mungu wa miungu, ni mfalme wa wafalme, ni mwokozi wa wokozi. Haleluya! Lakini mwana wa Mungu, swali kubwa ni Mungu ni ngome yako? Mungu ni ngao yako? Hilo ndilo swali ambalo ninatamani sana uweze kujijibu. Mungu ni ngao yako. Tunahangaika sana ili kuwa salama katika tulivyo navyo, lakini usalama, my dear, hatutaupata kwa akili zetu, kwa nguvu zetu, kwa utashi wetu, kama hatuna Mungu. Hatutaupata usalama. Tunataka kuwa salama pande zote. Tembee na Mungu, lazima tusimame na Mungu, lazima tusaidiwe na Mungu, lazima tushikwe mkono na Mungu, lazima tuvushwe na Mungu, lazima tusaidiwe na Mungu. Hakuna namna, hakuna namna. Nawe Bwana ungao yangu pande zote, utukufu wangu na mwinua kichwa changu. So wakati adui wanakushambulia, wakati umeinama, wakati umehuzunika, Daudi anasema Bwana ndio mwinua kichwa chake, fariji wake, ndio sweetheart wake, ndio mshauri wake, ndio kansela wake, mwinua kichwa ndio ambaye anamfanya Daudi aendelee kuinuka, aendelee kutembea, aendelee kufight, aendelee kupambana. Mwinua kichwa.
Anapozungumza ya kwamba Bwana ni ngao yake, ndio utukufu wake, lakini ndo mwinua kichwa chake. Mungu anapokuwa ngao yako, wanapojaribu kukuhuzunisha na kukutupia mawe, yeye anakufariji. Kuna mahali wamemwandika mfariji, kuna mahali wamemwandika mshauri wa ajabu, kuna mahali wamemwandika Mungu ni pendo, kuna mahali wamemwandika sifa yake kutokana na yale matendo ambayo anatenda kwa wanadamu. Na ameandika mwinua kichwa changu. Mungu ni mwinua kichwa changu. Nikihuzunika naenda kwa nani? Nikiwa napita kwenye majaribu naenda kwa nani? Nikiwa nimekataliwa ninakwenda kwa nani? Nikiwa nimepingwa ninakwenda kwa nani? Nikiwa ninataabishwa ninakwenda kwa nani? Ninakwenda kwa nani kulia? Ninakwenda kwa nani kusema? Ninakwenda kwa nani kuzungumza? Huyo ninayempelekea matatizo yangu na shida zangu, huyo ninayempelekea, kama sio Mungu nimeumia, kama sio Mungu nimepotea zaidi. Sikiliza, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu. Kuna watu wanategemea wanadamu ndio wawe wainua vichwa vyao. Kabla ya wanadamu, tembea na Mungu kwanza. Kabla hujasema kwa mwanadamu, sema kwa Mungu kwanza. Kabla hujaomba ushauri kwa mtu, omba ushauri kwa Mungu kwanza. Mungu akiwa namba moja kwako kwenye kila kitu, aise, utakuwa salama, kwa sababu Mungu ndio vile anapenda uweze kumshirikisha mambo yako, uweze kumweleza mambo yako, upate kutengeneza hoja zako mbele zake, aweze kukupa haki yako, na haki yako ni kukulinda pande zote. Yeye anasimama kama ngao kuhakikisha kwamba hakuna dhara la adui ambalo linakupata, hakuna mshale wa adui ambao unakita kwenye maisha yako. Dhara lolote la adui halina mamlaka ya kuharibu maisha yako. Kwa nini halina mamlaka ya kuharibu maisha yako dhara kutoka kwa adui? Ni kwa sababu Bwana anakulinda pande zote. Bwana ni ngao yako, ni ngao yako, ni ngao yako, ni ngao yako. Hakikisha kwamba Mungu anakuwa ngao kwako. Kuna maombi ambayo Daudi anasema kabisa, akiomba uwe ngao na kigao. Orabo shakata ya manda. Ngao na kigao, uwe ngao na kigao, uwe ngao na kigao. Ni kitu ambacho ni kizuri, ni kizuri sana, ni kizuri sana. Mungu akiwa ngao na kigao ni kitu kizuri sana, ni kitu kizuri sana, ni kitu kizuri sana, ni kitu kizuri sana. Uwe ngao na kigao. Zaburi ile ya 35 mstari ule wa pili. Zaburi ile ya 35. Ngoja tuanze kusoma Zaburi ya 35. Rasha kata ya banda. Kuna kitu kizuri ambacho kinaelezwa mahali hapo, wana wa Mungu. Maandiko yanasema hivi: E Bwana, utete nao wanaoteta nami. So unaona huyu ni nani? Ni Daudi. Watesi wamemzunguka, watesi wamekuwa ni wengi. Akitazama maneno ya watesi wake yanamfikia, akitazama njama ya adui zake ni nyingi. So, e Bwana, utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami. Ehe, uishike ngao na kigao, usimame unisaidie. Utoe mkuki uwapige wanaonifuatia, uiambie nafsi yangu, mimi ni wokovu wako. Pale kwenye utukufu wa Mungu kuna wokovu. Pale kwenye ngao, Mungu akiwa ngao yako, kuna wokovu wako uko mahali hapo. Sasa sema Bwana, utete nao wanaoteta nami, eh? Upigane nao wanaopigana nami, eh? Uishike ngao, uishike ngao na kigao, usimame unisaidie.
Sasa wewe Bwana ungao yangu, eh? Wewe Bwana ungao yangu. Hapa ni ume advance kutoka kumwambia Mungu shika, hapa yeye ndiye sasa ngao yenyewe. So lazima ujifunze kuomba maombi ya kumwambia Mungu uwe ngao yangu, kwa sababu ukiwa ngao yangu niko salama. Mungu uwe wokovu wangu, kwa sababu hatari inapokuja, ukituma msaada wako nitakuwa salama. Mungu uwe mwinua kichwa changu, kwa sababu ninapopita katika nyakati ngumu utanifariji. Ninapolia Bwana utanifuta machozi. Ninapochekwa Bwana utawanyamazisha wanichekao. Oh, shakatayamada. Wanaponikusudia mabaya Bwana utaharibu plani zao, utaharibu dili zao, utaharibu ramani zao, utaharibu mchongo wao. Yes. Mwinua kichwa changu, ngao yangu Bwana. Mwinua kichwa changu, ngao yangu Jehova. Ngao yangu ni Mungu, ngao yangu ni Mungu, ngao yangu ni Mungu. Rabobo sakata ya baba baba baba. Ngao yangu, ngao yangu, ngao yangu. Bwana uwe ngao yangu. Oh, rabasakata ya mandarabo shaka. Baba uwe ngao yangu, Baba uwe ngao yangu, ngao yangu, ngao yangu. Watesi wanapoinuka uwe ngao yangu. Adui wanapojipanga kunimaliza uwe ngao yangu. Ngao yangu, ngao yangu, ngao yangu, ngao yangu. Katikati ya watoto wako wanaosikiliza neno hili online majira haya, Baba uwe ngao, uwe ngao, uwe ngao, uwe ngao. Hawa ulionipa Wayawezekana TV madhabahu hii, uwe ngao yao, uwe ngao yao, uwe ngao, uwe ngao, uwe ngao. Simame Bwana, usaidie watoto wako, uwe ngao. Hatari ni nyingi, adui amekusudia mengi juu ya wana wako. Uwe ngao, uwe ngao, uwe ngao. Rababasakataya rababubusaka rapoposia basataya kataya mandarabosaka ribrobadesha kataya mandaya babarai sakataya bosha ribro sokrobo shakataya ntaya mandarabo shakarabasia baba baba ribobo shakatendere sakari mundurubo shakatendere saka. Baba wenga, Jehova wenga, Yesu wenga, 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 wenga. Rababa sikitiri bibi shaka. Iribrokabu shikliaba sikitiri kataya mataya mumumundrubu shaka. Rabubusia kataya ndiriko shaka tere kaba. Ribrokatisha kataya mandarabu shakarabasia basataya katiri didika. Robrokatu shakate indiribo shakaraba sakate inte mababa mandarabusa. Rabrare shati kitiri montorobo shakarababasi. Rabrokata yakate shenderebo shakarabasita karabashanta ya monodoroboshia. Ribrokate seketeri kataya mama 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 touch Jesus. Everywhere touch. Kila zuia, kila zuia, kila aliyesimama katika maisha ya watoto wako kuhakikisha ya kwamba anatuma dhara, kila azuiaye mema, kila azuiaye baraka, Baba shughulika naye majira haya. Kila aliyetuma magonjwa, kila aliyetuma udhaifu juu ya watoto wako, shughulika naye. Rapo sakatayakatiri bubu saka.
Rababa sikiridi kababa shakatindiribo shaka. Baba Peter gusa ribobo shakataya kaya baba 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 rebrakatishe kirebo shakaraba shaba sata. Uwe ngao Bwana, uwe ngao Bwana, uwe ngao Jehova, uwe ngao e Bwana, uwe ngao, uwe ngao, uwe ngao, uwe ngao, uwe ngao, uwe ngao kwa, uwe ngao, uwe ngao, uwe ngao, uwe ngao, ngao, ngao yao, ngao yao, ngao yao, ngao yao, ngao yao, yawezekana, Yawezekana TV e Bwana, uwe ngao yetu Jehova, ukitukinga na kila dhara la adui. Baba, uwe ngao, uwe ngao, uwe ngao, uwe ngao kwa kila e Bwana aliye katika Yawezekana TV, anayefuatilia neno na maombi, anayefuatilia vipindi, uwe ngao na kigao kwake, uwe ngao Yehova, uwe ngao e Bwana, uwe ngao, uwe ngao, uwe ngao juu ya watoto wake, juu ya miradi yake, juu ya mipango na mikakati aliyo nayo e Bwana, uwe ngao, uwe ngao. Rabakadija katia mantaya mandarabushaka. Baba, uwe ngao, uwe ngao, uwe ngao, uwe ngao, uwe ngao, uwe ngao ya watoto wako, uwe ngao, uwe ngao. Rikataya katikiribusha kataya karibu rubrukatisa kataya mantaya mandarabushaka. Baba, uwe ngao, uwe ngao, uwe ngao. Rababashakataya mantaya mandarabasiabasata. Baba, uwe ngao, uwe ngao, uwe ngao, uwe ngao, uwe ngao, uwe ngao hapo ofisini kwake, uwe ngao kwenye hiyo ndoa, uwe ngao kwenye hayo masomo yake, uwe ngao kwenye hiyo miradi, uwe ngao kwenye hiyo mipango na mikakati yake, uwe ngao, uwe ngao, uwe ngao hapo alipokusudiwa afe. Baba, usimame, uwe ngao, uwe ngao, uwe ngao kwa mtoto wako, uwe ngao e Bwana, uwe ngao. Rabababababababa. Raprokasikiti ya mantaya mama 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 rikarabo shakarabasiaba sataya katire riprokatisa kataya mantaya mandarabo shaka. Uwe ngao, uwe ngao, uwe ngao, uwe ngao e Bwana, uwe ngao, uwe ngao Jehova Nisi, uwe ngao Adonai, uwe ngao, uwe ngao, uwe ngao Mungu mwenye nguvu, uwe ngao, uwe ngao, uwe ngao wengi hapo na watokapo Bwana, uwe ngao, uwe ngao, uwe ngao, uwe ngao, uwakinge na kila mishale, kila uchawi, kila uganga unaofanyika juu ya Bwana, uwe ngao, utate nao wanaoteta na watoto wako, upigane nao wanaopigana na watoto wako. Baba, wapiganie watoto wako Jehova, wapiganie watoto wako majira haya, wapiganie saa hii, wapiganie wakati, wapiganie, wapiganie katika nguvu yako, wapiganie katika msaada wako, wapiganie katika uweza wako, wapiganie, wapiganie. Rabrakadesaka rapokashatayamanta rikorobosakatayamanda rabokadira posakarabasiabasata rapokashata yeketera babaha rikorobosha katindiribosha karabasi rabakatasakatayantayamanda rabokatesakatia mandaraboshaka ribrokatasakatayamanta rabokatesakatiri kataya mantaya manduruboshaka rabakatesakatira kataya mantaya mao rabrokado sakatori katira bondoboshaka rabakatesa karuba babai shakatira mama rabokatesha basata yabosaka ribrokatamu nabo shakaraba shikarabosukurubo sakatayama. Baba, uwe ngao, uwe ngao, uwe ngao, uwe ngao. Watoto wako wamelia sana, adui amewadhuru, adui ameharibu mipango yao, adui ameharibu mikakati yao. Leo ninakusihi Bwana, usimame, uwe ngao, uwe ngao, uwe ngao kwenye maisha yetu, uwe ngao kwenye mipango na mikakati yetu, uwe ngao e Bwana, e Bwana, e Bwana, uwe ngao, uwe ngao, uwe ngao. Tunakusihi e Bwana, uwe ngao, tunakusihi Baba, uwe ngao. Rabababasaka rebrokatisaka Rapapasikitiri katayamanta rabobo sakarabu shaka. Baba wenga, Baba wenga, Baba wenga, Jehova wenga, Adonai wenga, Arababababababababa sakataya katiri bubu saka ribrokataka shakatiri kiti mama mama rabrokabu sakatira baba rikorobosha katiya mantaya mandara shaka. Baba wenga, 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 wenga rebrakadisa katiya mantaraba rabakatisa katuru bubusa katura bashakati ribrokatida katusha kamantaya mandura bushaka. Baba wenga, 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 wenga majira haya rapo shakatira baba ribrokatisa kataya manta raproka shata ya katera mama rabakadebo sakatea mantaya madurbo shaka rabokabo sakatira bobo shakatinda rakasheke ikorobo shakataya mantia mama rabakatse katika amondorbo shakarabasaka rabokabo shake ribrokatese keteya mantaya ma rabakadea bo saka riko chokor basika tayetere mungu ribrokadasha katera mamanda rabusa karabashaka rekotori kataya basata ya mantaya mandara baba. Baba wenga, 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 Jehova wenga, wenga, Adonai wenga, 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 rabububu saka raposakataya ba rabrakatisa katira baba ribrokadu sakatu yamanta rebrakadu sakatira katura busa ribrokadu sakatira kiteri mama rikochaka rabusa katura baba rubrakadu yamantiri kiteri kahoha parapasikapa rabrokatesha katanda rabosa karaba rebroda rika sokoroto sikitika taramantaya mando rubrokatu sakatia baba rabraku shakataya mantiri ribrokadanda rabo shakandiri boshaka rabrakato sakatindiri boshaka rabasiapu rubrapapasikituri kitikirikiti mama mabambe kerebo shakarabasianika mama ribububu sikitika bobobobo. Baba wengao, Jehova uwe ngao, Adonai uwe ngao katika maisha ya watoto wako, uwe ngao, uwe ngao, uwe ngao, uwe ngao, uwe ngao, uwe ngao, watamie watoto wako, uwe ngao kwao, uwe ngao kwao, uwe ngao, uwe ngao, Jehova Nisi Adonai, uwe ngao, uwe ngao majira haya, uwe ngao, uwe ngao. Wewe ukiwalinda wako salama, wewe ukiwasaidia wako salama, wewe ukiwashika watashinda, wewe ukiwashika watavuka, wewe ukiwashika watafanikiwa. Baba uwe ngao, Jehova uwe ngao, Adonai uwe ngao, Elishadai uwe ngao, Jehova Nisi uwe ngao, uwe ngao, uwe ngao, uwe ngao. Rabrakatisa kataya mantai kiribu saka. Ba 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 ba. Ribukadi sakatira mama Rabrakadosha kateri kataya manta Rabrakadosha kariabasu Rabrokadisha kataya mandam. Baba uwe ngao, uwe ngao, uwe ngao, uwe ngao. Uwe ngao, uwe ngao Jehova, uwe ngao Adonai, uwe ngao Mungu mwenye nguvu katika maisha ya watoto wako. Baba, ninakuinua wewe, muinua vichwa vyetu, tuinue. Asante Yesu, asante Yesu. Endelea kumshukuru Mungu kwa maneno yako, endelea kumshukuru Mungu na kumwambia Bwana asante kwa ajili ya somo hili. Tunakuinua Yesu, tunasema asante kwa ajili ya somo ambalo umeliachilia kwetu siku ya leo. Baba, uwe ngao kwetu. Tunakushukuru kwa namna ambavyo Yesu utakuwa ngao. Usitazame maovu yetu na hatia zetu, bali uwe ngao kwetu. Utusaidie, utuepushe na kila aina ya hatari na kila aina ya mshale wa adui kwenye maisha yetu. Baba, utukinge, tufanye kuwa salama, tufanye kuwa salama, tufanye kuwa salama, tufanye kuwa salama. Asante Yesu, asante Yesu, Asante Yesu, asante Yesu. Unaweza kumshukuru Mungu kwa sadaka yako. Mshukuru tu Mungu kwa sadaka yako katika namba ambazo unaziona mahali hapo. Shukuru Mungu tu. Mpe Bwana asante, mwambie Bwana asante kwa neema hii, mwambie Bwana asante kwa somo hili, mwambie Bwana asante. Mpe sifa, mpe utukufu Mungu, mrudishie shukrani kwa sadaka. Mwambie Bwana ninashukuru, mwambie Bwana ninasema asante. Katika sadaka hiyo, cha Mungu kitasimama, cha Mungu kitastawi, cha Mungu kitaonekana, cha Mungu kitajifunua. Amen.